Wa an Ibn Umara, na kutokana sana Umar radhiallahu anhu, Ibn Umara mtoto Umar Abdullah bila shaka, annahu qal, hakika amesema, fi maliki haqqun siwa zaka. Anasema fi maliki, kwa yoyote aliyemiliki basi hakun, kuna haki anatakiwa kuitoa, siwa zaka. Yani ukitoa ile zaka ni haki nyingine hiyo atoe. Sio si nishatoa zaka, a zaka kushatoa, kuna na haki nyingine utoe. Huku watu wana njaa mpaka utoe zaka tu. Kwani hiyo zaka wanapewa watu wote? Si tuliona huko nyuma zaka hapo watu wote jamani, eh? Zaka kisha kusanya wapewa mtu apewa donge nono ambalo yeye anatoka kwenye umasikini. Huwezi kuwamaliza kwa mara moja. Kuna wengine huku na wao mpaka wafikwe siku ya foleni wafikie kupewa lini? Maana pengine kwa mfano mji wetu kuna mafakiri 200 mfano, zaka iliyokusanywa mwaka huu wamepata kupewa 10 tu. Sasa hawa 190 wakale wapi? Wanasema wakale madema ndio wakae wafe. Na pengine kila mwaka zaka ikusanywa yaondoa watu 10 10. Haya, mpaka ikimfika foleni yake huyo mwingine mwaka gani huo hajafa tu. Kwa kusubiri zaka zenu, ziko haki nyingine zitolewe. Wana Aisha kutoka mama Aisha Ummul Mu'minina, mama wa waumini huyo, wal Hasan bin Ali, wakishirikiana na Hasan mtu Ali, wa ibn Umar na Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, annahum, hakika wao, qalu kulluhum, walisema wote, liman saalahum, kwa yule ambaye alikwenda kuwaomba wao. Walisema kumwambia yule ambaye saalahum, alikwenda kuwaomba, sema hivi: in kunta tasalu fi dami mujabi, ikiwa wewe umekuja hapa kuulizia au kuomba kuhusiana na damu ambayo mujii inaumiza sana. Damu muji maanake ni mtu kwamba kauawa, eh? Kwamba kuna damu yako au familia yako tukauawa huko. Au gharamin mufdhi, au umekuja kuomba kwa sababu kuna madeni yaliyotopea, sema sasa nafungwa, nitapita naazirishwa. Au fakrin mudqi, au umekuja kuomba kwa sababu ya ufakiri uliokuwa mkubwa sana ulionao. Basi ikiwa waomba kwa sababu hizo, fakadi wajaba haquka, itakuwa imekuwajibikia haki yako ya kupewa. Una haki ya kupewa. Lakini ikiwa kuomba kwenyewe ndio kama yule anaomba kwa sababu ndio kashafanya kazi yake, huyo hapewi, hafai kupewa. Wasaha an Abi Ubaida, imesema hadithi kutoka Abu Ubaida bin Jarrahi, wa 300 min sahaba, tena na masahaba wengine 300 wamesimulia radhiallahu anhum, anna zadahum fani, kwamba hakika wao vyakula vyao viliisha, fania zilikwisha. Fa amarahum Abu Ubaida, basi akawaamrisha Abu Ubaida, fajamau azwadahum, wakakusanya vyakula vyao vile vilivyobakia, wale matajiri waliokuwa wanavonavyo, kama haya jamani, kila unachokusanya alete hapa. Fi mazudaini, vikakusanywa kwenye vyombo viwili. Tafutwa vyombo miwili mikubwa kubwa, kila alonacho atia hapa, kila alonacho aweke hapa. Tunaelewana? Halafu wajaala yaqutahum iyaha ala sawa. Halafu Saidi nani huyu bwana Abu Ubaida alichokifanya, wajaala yaqutahum, akawa anawapa chakula chao iyaha, katika kile, ala sawa, kagawa sawa sawa. Yani unakuja kwako shehe, wewe ushanunua mchele wako wa mwezi mzima, una kiroba kizima huko, lete huku, sawa eh? Huyu mwingine ana kilo 10, lete hapa, changanya hapa, tupo eh? Tiwa hapa kwenye mivyombo miwili hapa, alafu naanza kugawana sote, na wewe achukua yako. Kama utapata kilo mbili mbili, haya. Sasa wewe ukakae na polo nzima bwana, una kilo 50 huku watu walala njaa, yani Uislamu gani huo? Na wewe umo, wewe sawa sawa ti. Ndio ya kushirikiana maisha ya ujamaa hayo, au sio? Watu vyakula hawana, wengine wanamwaga kwenye manini huko, madude ya taka huko. Akwambia mimi mchele huu wanukia vundo, mwenzako akila ndo ala kama vile ala biriani yeye.
Fahadha ijma'un maqtu', hili jambo ni makubaliano ya maulamaa, tena maqtu'un bihi, limekatiwa shauri mina sahaba, kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum. Wala mukhalifu lahum, na hakuna aliyekhalifu kwenda kinyume na kauli hiyo katika masahaba, kwamba wewe ukiwa una cha ziada wengine hakuna, shekhe, yafaa kiongozi aingie stoni kwako aeke pale, tuchanganye na kila alionacho, tugawane shekhe, na wewe utaondoka na chako. Kwa sababu ile hadithi ya Mtume tumepita kwamba aliyekuwa na chakula cha ziada, ile cha ziada muandalie na mwenziwe. Wasaha ani Shaabi, pia imesihi hadithi kutoka kwa bwana Shaabi pamoja na Mujahidi wa Tausi na bwana Tausi wa ghairu na wengineo, kulluhum yaqulu, wote wasema hivi, fil mali, wanasema katika mali, hakun, iko haki ya kutolewa, siwa zaka, isiyokuwa zaka. Thumma kala, kisha akasema, wala yahillu limuslimi, wala si halali kwa muislamu, iturra an yaakula maita, ambaye kalazimika kula mzoga au lahmi khinziri au kula nyama ya nguruwe, wa huwa yajidu taama, hali ya kuwa kumbe chakula kipo kinapatikana, fihi, ndani yake, fadhlu, kuna ziada, an sahibihi almuslimi, kwa rafikie muislamu. Yani huyu anakula nguruwe wakati wewe kuna ziada bwana, hakuna hicho kitu. Sema lakini Allah kasema kwamba fani turra ghaira, ndio wewe turra, hakuna turra wakati mwenzako anacho. Hakuna haja kwenda kutafuta nguruwe ukala wala mzoga wakati wengine wanavyo. Hapana, turra italazimika watole wale, wewe usile nguruwe bwana. Tuko pamoja? Au lidhimmi, au pengine chakula kiko kwa muislamu mwenziwe au liko kwa kafiri ambaye dhimia na cha ziada. Wewe bwana ufai kula nguruwe bwana, madhali yupo dhimia nacho cha ziada. Liannahu, kwa sababu yajibu, inawajibika tena fardhan ala sahibi taami, ni faradhi hasa inawajibika kwake atoe fungu, fardha, fungu fulani, ala sahibi taami, kwa yule mwenye chakula atoe fungu hilo, it'ama aljai, kwenda kumsaidia na kumlisha mwenye njaa. Fa idha kana dhalika kadhalika, ikiwa hali iko hivyo, falaisa bimutarrin ila almaita, kwa hiyo hakuna mtu atalazimikiwa kula mzoga, wala ila lahmi alkhinziri, wala kwenda kujitia nyama ya nguruwe, walahu an yuqatila jamani ala dhalika. Tuko pamoja? Asema ana haki ya kupigana na wewe, si utaki kutoa, nitakuja chukua kwa lazima, sendi kula nguruwe, sawa eh? Nitakwambia bwana, nipe nkali. Hutaki, nachukua. Ukitaka shida, tutapigana. Na haki ya kupigana. Utankalishe nguruwe vipi wakati ndugu yangu bwana una chakula cha ziada? Haijafikia pale nini ile dharura kwenda kula nguruwe, haijafikia. Kwa hiyo itakuwa hapo umemlisha nguruwe kusudi tu. Tuko pamoja? Fa in kutila, asema akiuawa, fa ala katilihi alqul, atakayemuua atalipizwa kisasi. Mimi nakuja kuchukua chakula, ukinipiga, ukiniua, sema mwizi hajaniibia, shekhe, utalipizwa kisasi wewe. Usisubiri mpaka nje mpigane ati nipe tu. Wa in katala almani'i fa ila la'anatillah, akimuua mzuiaji. Yani sasa wewe uliona shida imetokezea, sasa jamaa kaleta shida, umempiga, imetokezea akafa yeye mwenye tajiri bana, utakwenda kufa fa ila laanatillah, utakwenda kufa na laana ya Allah utaipata. Wazuia nini sasa? Wanzuia haki yangu bwana. Kwa nini apate laana? Li'annahu mana haqa, kwa sababu amezuia haki.
Wa huwa min at-taifatun albaghiya, na yeye atakuwa ni miongoni, anaingia kihukumu kwenye lile kundi inaitwa albaghiya. Kuna watu tu ahlul baghiya. Ahlul baghiya maanake ni watu ambao wameasi serikali yao ya Kiislamu. Tupo wale wanaitwa nani? Waasi, ndio hivyo hivyo. Sasa ahlul baghiya kisheria wanapewa darsa warudi kwenye taa ya kiongozi wao. Wakikataa, sheria inaruhusu kupigwa. Kwenye kupigana kunawezekana tu akauawa, ila kuna sheria tu, vita yao iko tofauti na ile vita nyingine. Vita nyingine ya kafiri kwa kafiri, akipigwa yule nini mali yake ngawira, akikimbia waweza mfukuza. Huyu kwa sababu ni Muislamu akikimbia hafukuzwi, ahlul baghiya, wala mali yake haichukuliwi ngawira. Tutachukua kula tukale, tusije kula nguruwe. Sio kaja kukakaba watu eh. Kasema tumesoma darasa kule, mimi sitaki balaa jamani. Sasa tumesoma darasa kumbe hata tuko homa, sasa tukakaba tu huko njiani sasa. Sio maana yake hiyo. Wa mani wa haku, atakayezuia haki ndivyo au sharuka. Li'annahu mana haqa wa min at-ta'ifati al-baghiya. Qala ta'ala, naam, ushahidi wa hayo Allah mtukufu kasema, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fakatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Inatoka suluhu hiyo. Aya hii inasema kwamba Waislamu ni nini? Ni ndugu eh? Kule nyuma imekuja fa in ta'ifatani iktatalu wa in ta'ifatani min al-mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma, si ndio? Solution. Sasa sisi tushagombana bwana, mimi nina njaa, nipe kula, twagombana. Si ndio twagombana? Wewe hutaki. Ndio kitatalu hiyo. Basi nitatakiwa nikupige daraja jamani, yeye haifai, nipe na hivi na hivi. Fa in tabghi, si ndio? Fa in baghat, sasa wewe hutaki kunipa, wewe ni baghi. Ndio la halul baghi inaitwa eh? Kwamba sasa umechupa mpaka wewe, umetoka kwenye taa. Baghat ihdahuma al-ukhra, kafanya baghi mmojawapo kwa mwenziwe, fakatilu allati tabghi, piganeni na yule akatae, hata yafia ila amri la, mpaka arudi kwenye amri Allah. Amri ya Allah ipi? Ya kunipa mie chakula kinankala. Si ndio shida yetu? Wamani haki, na mwenye kuzuia haki, baghi, anakuwa ni baghi ala akhihi, amemfanyia baghi ndugu yake, kamdhulumu. Alladhi lahu haqu, ambaye anayo haki yeye kamnyima. Wa bihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana katala Abu Bakar Siddiq radhiallahu, ndio maana Abu Bakari akapigana na Waislamu ambao maana azaka. Ukhalifa Sayyidina Umar, si watu walikataa kutoa zaka, aliwapigia nini sasa? Alitoa jeshi. Kina Sayyidina Umar wakaanza maneno mengi, vipi lakini hao wametamka shahada? Akamwambia bwana, mimi napigana nao hao, simuachi kila atakayefarikisha baina ya sala na zaka, napiga. Na Sayyidina Umar akakubalia, akasema da, kweli. Kwani hawapige na Waislamu wale? Wazuia haki za watu, watu wanakufa njaa bwana, wewe una mali wazuia sitoi zaka. Utapigwa. Sasa kwenye ile vita hakuna waliokufa. Hakuna waliokufa jamani. Wewe nyamaza, wapo. Aliwapiga Sayyidina na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mani zaka. Wa billahi ta'ala tawfiq, anasema na Allah mtukufu atuwafikishe. Intaha somo letu la hii haki imeishia hapa. Wa innama saradna hadhihi nusus, sema lakini tumezileta nususu hizi tena, wa aktharna alqawla, tumekithirisha maneno kusema fi hadhihi almasala, kwenye kesi hii tumesema sana. Lengo letu nini? Linubayina, ili tuweke wazi tubainishe mada ma fi lislam, upeo ma ambao fi lislam upo katika Islamu, min rahmati, upeo wa huruma. Yani Uislamu una huruma za hali ya juu. Kama unafika pahala kwamba kuna mtu ana shida, we hutaki kumpa na una uwezo ukupige wewe, hii ni kuonyesha upeo wa huruma. Wa hanan, na mapenzi. Wa annahu sabaka almadhahibu alhaditha, na kwamba Uislamu sabaka almadhahib, yani umeshinda Uislamu kuyashinda madhehebu mbalimbali alhaditha ya kisasa.
Tena sabakan baida, tena katika ushindaji wa mbali. Yani kama ni mbio shekhe, wewe kama shobwe ni amani, basi mtu Uislamu ushafika amani, na kama mbio zilionza Nungwi ndio kwanza wewe uko chani, yani umeshindwa mbali sana. Sasa kuna vitengo mbalimbali za haki za binadamu, si ndio? Sijui kushughulikia nani, sijui nani na nani, si ndio? Basi vimeshindwa pia, havina huruma kama Uislamu ulivyoweka sheria kuwahurumia wenye shida. Meshinda ushindaji wa mbali sana, baida. Wa annaha fi janibihi kashi'ama, na hakika Uislamu fi janibihi, hizo madhahibi nyingine hizo, hivyo vikundi vinavyokaa duniani leo, sijui vya haki ya binadamu, kutetea nani, wakimbizi, kusaidia nani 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 nani, sijui msalaba mweupe, sijui mwekundu, huko mweupe eh? Sijui una hakika mwekundu sawa, si ndio inasaidia? Basi yote hayo fi janibihi, ukilinganisha ubavuni, ukiweka ubavuni wa Uislamu, hiyo inakuwa kashumaa, ni kama mshumaa tu, almutariba, tena mshumaa ule unaowaka kidogodogo, wamemeta memeta, amama dhawi albahiri, mbele ya mwanga mkubwa wa shamsul hadiya, na jua liliotulia lile saa 6 ndaa. Yani hivi vikundi vingine hivi vilivyokuwa duniani ni vya kusaidia saidia watu, si ndio? Ukivilinganisha na Uislamu vile vinakuwa kama ni mshumaa tu, washa mshumaa, mshumaa wenyewe unawaka kidogo dogo ukimwesa mwesa hivi, halafu Uislamu ni jua. Kuanza kwamba hivi itakuwa hawezi kung'ara. Inshallah tuweke hapo, wallahu a'lam. Hawajui. Wengine wajua bwana, lakini wajitia pambani, wanajizima data vijana wanasema. Lakini mimi siamini kwa kama hapa kwetu Shekhe, Allah alivyotujalia neema mji wetu huu kwamba Uislamu kwa asilimia kadhaa tele, Uislamu toka siku zilipo darasa zimejaa kila pahala, mawaidha kila pahala yanaonyesha umuhimu wa kutoa, halafu watu hawajui kwamba wana wajibu wa kutoa, labda wajisahaulisha tu wenye wao, au wanajitia pambani kwa sababu ya nini, husda tu walizonazo na choyo. Mtu anaona nimpe huyu halafu tena awe kama mie bwana. Anataka siku zote yeye ndo awe yeye tu basi, asiwe mwingine. Ndio tatizo letu kwa ufupi, tuna ubinafsi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.